Bwana Yesu asifiwe na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. So, kwa sikia leo utakwenda kuongelea kuhusu usimsahau aliyekufikisha. Bwana Yesu asifiwe. Usimsahau aliyekufikisha. Nitakwenda kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 8 sura ya 12 hadi 14. Inasema, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. 13 Na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka na kila ulicho nacho kitakapoongezeka. Na 14 nasema basi moyo wako usije ukainuka ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, aliyekutoa katika nchi ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa ni Musa alikuwa anawaambia wana wa Israeli watakapofika katika nchi ya watakapofika katika nchi ya ahadi wasimsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wasimsahau yule Mungu aliyewatoa, yani aliyewatoa mikononi mwa adui, aliyewatoa katika jangwa. Wasimsahau huyo Mungu aliyewatoa mikononi mwa adui akawatoa katika jangwa. Wasimsahau huko watakapofika katika nchi ya ahadi, watakapofanikiwa wasimsahau Mungu. Watakapokuwa na maisha mazuri wasimsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Musa alikuwa anawaambia wana wa Israeli hayo maneno, wasimsahau Mungu. Yaani chochote ambacho watakachokipata, mafanikio yote yale ambayo watakaopata, wasimsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. So na pia tukishakuja katika kizazi hichi, katika maisha yetu haya, hii andiko inatufunza nini? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo andiko inatufunza nini? Watu wengi sana tulipokuwa na maisha ambayo ni mabaya, acha nilete mfano wa kwetu Afrika. Huko Afrika ndio tulikuwa, yani tulikuwa na maisha magumu sana. Yaani kula kulikuwa kwa shida, lakini na wengine hata wanalala kwa matofali, wengine wanalala chini. Tulikuwa na maisha magumu sana. Maisha magumu sana tena sana. So maisha magumu sana tena sana. Na walio wengi sana katika hayo maisha magumu walikuwa wakimlilia Mungu, Mungu mimi nisaidie nikiwa na maisha mazuri, Mungu mimi nitakutumikia. Nitakutumikia nikiwa na maisha mazuri, Mungu mimi nitakupatia kitu fulani. Which means walio wengi sana walikuwa wanatoa mahadi mbele za Mungu, which means Mungu akiwasaidia wakiwa na maisha mazuri watamtolea Mungu kitu fulani, au wengine pia na kutoa mahadi mbele za Mungu kwamba watamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na lakini wengine pia wakisema kwamba Mungu, na wengine pia wakisema kwamba Mungu akishanifikisha Marekani watoto wangu watakutumikia. Wengi kutoa hizo ahadi za hivyo mbele za Mungu, na wengine hata kufunga vifungo ili Mungu asikie maombi yao awafikishe Marekani, kwa maana anajua Marekani kuna maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wengi sana, lakini wengi sana wanakuja mwa hizo njia za kumsihi Mungu awafikishe Marekani. Sasa neema ya Mungu ilipoangukia walipofika Marekani, inatia huzuni sana. Lakini inatia huzuni sana kuona tena wale ambao walikuwa wanamlilia Mungu, Mungu nifikishe Marekani nitakuja kutumikia. Mungu nifikishe Marekani nitakupatia kitu fulani. Yaani tukiwatazama kwa sasa inatia huzuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Inatia huzuni sana na tusahau tutopiki, usimsahau aliyekufikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na waombaji waliokuwa Afrika kumsihi Mungu, Mungu nisaidie. Nikifika Marekani nitakazana na kazi yako, nitapambana na huduma yako. Sitaacha kukutumikia nikifika Marekani. Katika hali zote nitasimama nawe na kukutumikia. Wengine kutoa hizo ahadi mbele za Mungu. Mungu alipowafikisha hapa Marekani, inatia huzuni sana tena, inatia huzuni sana tena sana kuona wamemsahau yule Mungu aliyewafikisha hapa Marekani. Bwana Yesu aturumie. Wamemsahau yule Mungu ambaye walikuwa namuomba usiku na mchana. Mungu nisaidie nifike Marekani, nitakutumikia. Mungu nisaidie nifike Marekani, nitakutolea, yani Maahadi mengi sana ambayo alikuwa akiyatoa mbele za Mungu, lakini Mungu alipowafikisha wakamsahau yule Mungu aliyewafikisha. Bwana Yesu aturumie sana. Bwana Yesu aturumie. Inatia huzuni sana kuona, yani inatia huzuni sana kuona watumishi wamemsahau yule Mungu yule Mungu aliyewafikisha hapa Marekani, wamemsahau Mungu, wala hata kuyakumbuka matendo ya Mungu, wala hawayakumbuki, wala kukumbuka jinsi ambavyo alivyokuwa na bidii kwenye kazi ya Mungu kipindi ambacho hajafika Marekani. Alikuwa mtu ambaye hakuna bidii sana, kujituma sana sana mbele za Mungu, lakini kufika Marekani amemsahau Mungu na kuyasahau matendo ya Mungu, na yeye mwenyewe kwanza amejisahau kwamba yeye ni nani, pia na kumsahau Mungu. Bwana Yesu aturumie. Wewe ni nani? Yani lakini watu wengi sana wamejisahau. Yani wamejisahau pia na kumsahau yule Mungu aliyewafikisha. Inatia huzuni sana. Tena sana. Yani kufika Marekani, kukua na maisha mazuri, wamemsahau Mungu aliyewafikisha, na hata wenyewe pia wamejisahau kwamba wao ni wakina nani. Bwana Yesu aturumie sana. Hapa tushatazama Musa alikuwa anawaambia wana wa Israeli watakapofika huko katika nchi ya ahadi, watakapofanikiwa wasimsahau yule Mungu aliyewatoa mikononi mwa adui. Na hata sasa walio wengi sana wamemsahau Mungu aliyewatoa katika mkono wa adui, wamemsahau huyo Mungu aliyewatoa mikononi mwa wanadamu. Bwana Yesu aturumie. Lakini hata kuna wengine pia ambao walikuwa nafungwa, Mungu ukinifungua mimi, Mungu ni, yani Mungu ukinifungua kweli kweli, Mungu ukinifungua, yani ukinifungua mwa hii hali, Mungu mimi nitakutumikia. Mungu alipomfungua akamsahau huyo Mungu aliyemtoa mkono mwa mwanadamu, akamsahau huyo Mungu aliyemtoa katika mkono mwa adui yake, akamsahau. Walio wengi sana wamejisahau pia na kumsahau Mungu. Bwana Yesu aturumie. Ndugu yangu, hii andiko inatufunza kwamba tusimsahau Mungu aliyetufikisha. Ndugu yangu, yani ujirudishe, yani ujikumbuke kwanza, jitafakari wewe ni nani uliyekuwa muombaji, ukamsihi Mungu, Mungu nifikishe Marekani mimi, Mungu ukinifikisha Marekani kweli mimi nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Mungu akakufikisha Marekani, uko wapi kwa sasa? Na unafanya nini mbele za Mungu? Unafanya nini? Yaani wewe ambao ulitoa ahadi, Mungu ukinifikisha kweli nitakutumikia siku zote mpaka nakufa kaburini, sitaacha kazi zako. Lakini kwa sasa uko wapi? Mbona umemwacha Mungu na kuacha kazi zake? Bwana Yesu aturumie sana. Uko wapi kwa sasa? Pasta kufika Marekani, Mungu, yani Mungu kisha nitaendelea kufika Marekani, ameacha kazi yake. Yani ameacha upasta. Kama alikuwa pasta, ameacha kuwa pasta na jokia. Yani kwa sasa ashakuwa mlevi wa pombe wengine sasa. Yani inatia huzuni sana kuona tunamsahau Mungu aliyetufikisha hapa. Na bado hatujafika, tukingali safarini. Lakini wengi sana wanasema eti Marekani kama mbinguni. Marekani kama mbinguni wapi? Pesa ambazo uko nazo zisikufunge macho ukafikiri kwamba umeshafika, kumbe safari bado. Ndugu yangu, uko wapi? Funguka macho, tazama. Uko wapi? Mkumbuke yule Mungu aliyekufikisha, mkumbuke yule Mungu aliyekusimamisha kitandani. Mkumbuke huyo Mungu. Bwana Yesu aturumie sana. Mkumbuke Mungu aliyekufikisha hapa ulipo. Mkumbuke Mungu aliyekutoa mahali ambapo haukukuwa tu unategemea kama unaweza ukapatoka, lakini Mungu akakutoa wewe. Wewe umempa Mungu nini? Na kwa sasa unamlipa Mungu nini? Bwana Yesu aturumie. Like waliotoa mahadi, Mungu nikifika Marekani nitaendelea na kazi zako. Mungu nikifika Marekani nitakutolea kitu. Uko wapi kwa sasa? Je, unaendelea na kazi za Mungu? Kwa nini umemsahau Mungu? Kwa nini umemsahau Mungu? Kwa nini tunamsahau huyu Mungu aliyetufikisha hapa Marekani? Na pia hata wakina, yani inatia huzuni sana, hata kuna wengine kufika Marekani walisema bongo, yani walidanganya njia zote ili wafike hapa Marekani. So like unaona kuta mtu anaenda kuhojiwa, anasema bongo na kwa kimsi Mungu, Mungu nisaidie hapa nifike. Mungu nisaidie hapa. Yani kwa neema ya Mungu, yani kwa neema ya Mungu, Mungu akafikisha, yani so like hasa Mungu akamtengenezea njia akafika Marekani. Lakini kuna wengine hata pia walifika njia za bongo, lakini Mungu katika yote Yani lakini Mungu tu katika yote hakuamua tu kuvichua ule uongo ambao alikwenda kutia pale eti mimi. Yani inatia huzuni sana kuona wanadamu wanamsahau Mungu aliyewafikisha na wengine hata kudharau kazi za Mungu. Bwana Yesu aturumie. Ulipokuwa kule unasamba ulisema bongo, ulidanganya, yani ulidanganya bongo kabisa hadi watu, yani hadi mtu akaamini uongo. Yani unaaminisha mtu uongo. Mungu anakuona jinsi unavyosema bongo, lakini pamoja na yote Mungu alinyamaza kimya hadi ukafika Marekani, lakini unamsahau huyo Mungu aliyekutetea, lakini unamsahau huyo Mungu aliyekufikisha. Utazama ni wangapi, lakini ni wangapi ambapo walipofika angani wakaanguka, yani hawakufika hata Marekani, na kuna wengine hata walikufia mjia amvyo, yani amvyo karipuka watu, yani watu hata waonekani, lakini wewe unavuka salama huko angani. Wewe umempa Mungu nini? Bwana Yesu asifiwe. Wewe umempa Mungu nini? Tusimsahau yule Mungu aliyetufikisha. Ndugu zangu ambao mliotoa mahadi mbele za Mungu wa Kristo, zaidi sana waombaji. Yaani unakuta mtu Afrika alikuwa mtu ambaye kuna bidii sana, alikuwa anaomba sana. Kufika Marekani akamsahau na kusahau kazi za Mungu na akajisahau kama yeye ni nani. Jikumbuke wewe ni nani na uko wapi kwa sasa. Usimsahau yule Mungu aliyekufikisha hapa Marekani. Kazi ambazo uko nazo au maisha ambayo uko nayo hapa Marekani yasisababishe ukamsahau yule Mungu aliyekutoa. Aliyekutoa mahali ambapo hutakuwa nategemea. Ndugu yangu, usimsahau Mungu aliyekutoa mikononi mwa mwanadamu. Usimsahau Mungu aliyekusimamisha kitandani. Ulikuwa mtu ambaye haujiwezi, unajinyambia kitanda, unakojoa hapo hapo choo ndogo, kila kitu hapo hapo, lakini Mungu akakupatia ile neema, akaamua kukuponya. Unamsahau huyo Mungu, unasahau hata matendo yako. Kumbuka mwanadamu, tusimsahau, yani usimsahau yule Mungu aliyekutendea makuu ambayo mwanadamu angeweza hata kuyatenda, lakini Mungu ameweza kukutendea nayo. Usimsahau huyo Mungu, jikumbuke uko wapi kwa sasa. Je, unaendelea na kazi za Mungu? Uko wapi kwa sasa? Kwa sasa unaendelea na kazi za Mungu? Je, nawe ndugu yangu, yakumbuke yale, yani kumbuka makuu ya Mungu aliyoyatenda katika maisha yako. Usimsahau aliyekufikisha. Maisha mazuri yasikutie kiburi ukamsahau aliyekufikisha. Na kuna wengine pia hata waombaji kufika Marekani wanaanza kudharau kazi za Mungu, wanaanza kutukana watumishi wa Mungu. Ole wenu. Ole wenu. Bwana Yesu asifiwe.